Masanja Television.
Yes, hii ni moja kwa moja kutoka jijini Dar es Salaam. Posta anazungumzia katika ukumbi wa JICC, ukumbi wa Mwalimu Nyerere. Lakini pia leo nimepata fursa ya kukutana na mmoja kati ya watangazaji wa Clouds Media, ikiwa ndo waandaaji wakuu zaidi wa hizi tuzo za Malkia wa Nguvu. Anafahamika kama Adam Mchomvu, ni mmoja kati ya mapresenter, lakini pia ni mwanamuziki, anafanya vitu vingi zaidi. Nitaenda kuzungumza naye ni kipi hasa alichonacho kupitia uandaaji huu na story nyingi zaidi kuhusiana na Malkia wa Nguvu. Stick around, yuko na Michazi Vigero from Masanja TV.
8 imekamilika, tuko vizuri.
Okay, sawa sawa. Nadhani hii ni awamu ya pili au ya tatu kama sikosei, sio?
Ya 4.
Yani okay, sawa. Labda unaonaje sasa maandalizi ya mwaka huu na miaka mingine iliyopita? Umejifunza nini au umeona tofauti kubwa kwa wapi?
Utofauti ni kuendelea kukua. Wale ambao walikuwa malkia wa nguvu wa mara ya kwanza, ukiwaona sasa hivi wako level za mbali na wako watu wengi wamejifunza kupitia wao, which means wakina dada wanainuka, wanazidi kukua, maendeleo yanazidi kwenda juu.
Ni msimu wa nne sasa toka zianze kutolewa tuzo hizi za Malkia wa Nguvu. Tuzungumzie mwitikio upoje kwa mwaka huu wa 2019.
Uitikio ni mkubwa, wanawake ni wengi wanakuja kujifunza, kwa hiyo yani iko vizuri, tuko vizuri ndio.
Clouds Media amejikita zaidi katika mambo mbalimbali ya kijamii, hususan kumsaidia mwananchi mwenye malengo na ndoto za mafanikio zaidi ili aweze kuzitimiza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kupitia tuzo hizi mafanikio hasa yapo.
Yani Clouds hajawahi kumbagua mtu sababu ya jinsia, dini, kabila, siasa, urefu, ufupi, itikadi. No, sisi ni redio ya watu, tunafanya vitu kwa ajili ya watu. Kwa hiyo hii ni maalum kwa ajili ya kina mama, lakini kina kaka pia, kina baba wanaruhusiwa kuja kujifunza nini ambacho wanafanya ili kusupport kina mama, kina dada hao hao pia, lakini hakuna malkia wa nguvu bila kuwa na wafalme, you know what I'm saying? Kwa hiyo inabidi sisi tuweko hapa tuone kweli malkia wa nguvu, tu verify. Afu inakuwa yente. Yani tuko vizuri.
Okay, ni mtangazaji lakini pia ni miongoni mwa wanamuziki wanaofanya vyema kabisa katika game zima la muziki wa hip hop hapa nchini. Tuzungumzie sasa ikiwa leo ni tuzo kwa ajili ya Malkia wa Nguvu, mwanamke mpambanaji. Kuna vipaji vingi sana vya wanawake ambao wanafanya vyema zaidi katika game zima la muziki na katika vipaji mbalimbali. Tuje katika game zima la hip hop ikiwa ndo moja ya kipaji kinachokuhusu zaidi. Msaada wako au mchango wako mkubwa ni upi zaidi kwa mwanamke ambaye
Zipo ngoma ambazo zinawa inspire kuinuka pale ambapo wapo wamekaa, wainuke, watambae, wapepee. Lakini pia na encourage kina dada ambao wanajihusisha na mambo ya entertainment, burudani ya muziki kama Mami Baby na Mboost, aendeleze ile dada dues yake. Lakini pia kuna ambao ma DJ wa kike kina Senyorita wanakuja wengine na shirikiana nao kufanya nyimbo nini nini. Kwa hiyo tunawaweka karibu kwenye maisha yetu ya kila siku na kuwafungulia nafasi kwa kile ambacho nakiweza, na wao pia waendelee kutokana na ndoto ambazo wako nazo kupitia sanaa yangu.
Kuna watu ambao wanawake zaidi wanafanya vitu vizuri zaidi lakini bado hawajafikia ile hatua kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Labda kupitia saa Masanja TV unawashauri nini labda?
Hataki kusubiri kuitwa itwa, pia utakuwa uinuke mwenyewe ufuatilie kile ambacho kinakupasa. Vitu kama hivi zamani havikuwepo, unajua. Kwa hiyo kama imeanzishwa ni nafasi ya kupata knowledge. Kuna ambao wanapata elimu ya darasani wanashindwa kukomaa mtaani, kuna ambao hawana elimu ya darasani wanakomaa mtaani, lakini kwenye kitu kama hii inakusanyisha wote wa darasani, wa mtaani, wajasiriamali, waliofanikiwa, wote wanakuwa kwenye package moja na kupeana knowledge. Kwa hiyo kama unajificha ficha, huu sio muda sahihi sana wewe kujificha. Fuatilia pale ambapo kuna kitu kinaitwa maendeleo kwa ajili ya maisha yako na taifa lako.
Okay, sasa tutegemee nini kwa sababu hii ni season ya 4, bado mambo yanaendelea. Sasa tutegemee nini kutoka hapa Clouds Media? Na
Yani kwa kweli Clouds ni full of surprises, ni package ambayo ina kila design ya ladha ndani yake. Huu ni mwaka 2019, hii hapa ni Malkia wa Nguvu tumeifanya. Vipengele viko vingi mpaka ifike Disemba. Cha msingi ni kuendelea kuwa familia, kuendelea kutusikiliza, kutusupport, kutuangalia kwenye TV, kufuata zile footprint ambazo tunaziacha. Kuna vitu vingi vinakuja kwa ajili ya sio tu kina mama au kina dada, pia kina kaka, watoto, taifa zima kwa ujumla. Kuna vitu vya kufanya kwa ajili ya taifa.
okay, sasa neno la mwisho kwa wadau unawaambiaje?
E bana wadau, stay positive au vipi? Shout out to Masanja. Masanja anatisha sana, yani anaonyesha spirit ya hatari kuanzia comedy, mara mkulima, sasa hivi ana ma production kama hivi, hajalala. Yani ni mtu anafanya kitu poa sana, asiache ambacho anakifanya, aendelee kufanya hivyo, create ajira kwa Watanzania wengine kama hivi. Ni kitu fresh sana, ana inspire, ana motivate, yani mzuka mwingi.
Masanja Television. We do gospel.